Tunayemwabudu Mungu huyu mliyempokea wokovu kwake ni Mungu wa ahadi, naye aliahidi atafanya kwa ajili yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda walikuwa wanapitia mazingira tofauti fulani, wakafika mahali wakajiona kama wako peke yao, kanisa likajiona kama vile halina mtu mwingine, likajiona kama vile limetengwa, likajiona kama vile ni yatima. Lakini Petro anasimama tena, anakumbusha Bwana aliyetuahidi ahadi nyingi za thamani. Mungu asifiwe sana. Naam, anasema naam, kwa sababu hiyo tena, kwa hiyo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Inafika mahali kanisa ambalo alikuwa ametuma huu waraka kwenda kwenye kanisa, imefika mahali wanatamani mambo ya duniani, wanatamani mafanikio ya dunia, wanatamani njia za ulimwengu kupata mafanikio. Lakini anamwambia jamani, msiwe na tamaa. Mungu aliyetuahidi tena ahadi kubwa na nyingi za thamani, yeye ni mwaminifu naye atafanya. Haleluya. Kwa hiyo kulikuwa kuna dhima mbili. Dhima ya kwanza katika waraka huu anawakumbusha kwa habari ya kujiepusha na mafundisho ya uongo, lakini pia anawakumbusha kwa habari ya Mungu ni Mungu wa ahadi. Mungu asifiwe sana. Kwa Petro alimjua Mungu kwamba ni Mungu wa ahadi. Ukisoma hata kile kitabu cha Mwanzo sura 12 mstari wa kwanza, Mungu anaanza kumwahidia Abraham, anamwambia toka wewe katika jamaa zako uende hadi nchi nitakayokupa, na huko ndiko nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Na zikaja ahadi nyingi nyingi ambazo alimwahidia. Kwa hiyo ilifahamika kabisa tunaye Mungu, Mungu wa ahadi, na ahadi zake ni kweli na amina. Sasa tuende kwenye sifa za ahadi za Mungu ambazo hata Mtume Petro alikuwa na ujasiri hata kulikumbusha kanisa kwamba jamani, muangalie kabisa, msije mkatekwa na tamaa za dunia hii. Mwaminini Mungu, yeye ametuahidia ahadi nyingi tena kubwa za thamani, kwa kumjua yeye aliyetuita. Baada tu ya kuwa tumemjua yeye aliyetuita, tukaokolewa kwa neema, ziko ahadi nyingi ambazo Bwana ametuahidia. Haleluya. Na tunao ujasiri siku ya leo kusema kwamba Mungu, wewe ni mwaminifu. Kwanza, yeye aliyetuahidi ni mwaminifu. Kusoma Ibrania 10 mstari wa 23, tulishika sana ungamo letu lisianguke, kwa maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Haleluya. Tulishike sana ungamo letu. Sifa ya kwanza, Mungu mwenyewe ndiye aliyeahidi. Aliyeahidi ni mwaminifu. Wapo wanadamu wanaweza wakaahidi mambo lakini wasitekeleze, lakini Mungu aliyeahidi yeye ni mwaminifu. Haleluya. Tunaye Mungu mwaminifu aliyeahidi mambo kwetu. Mungu si mwanadamu, aliyoahidi yote yeye peke yake ni mwaminifu. Kusoma mahali pale pia Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 24 inazungumza kwa habari ya kwamba Mungu ni yeye aliyetuahidia. Hatujaahidiwa na wanadamu, lakini iko ahadi kubwa, ahadi kubwa ya thamani kwamba iko siku tutamuona Mungu, iko siku tutairithi nchi, iko siku tutamuona Bwana mbinguni juu. Haleluya. Na hilo ndilo la msingi, watu wa Mungu lazima tukumbuke kila unapoishi maisha yako, kumbuka kwamba ipo siku tamani ufike mbinguni. Na hiyo ndiyo ahadi kwamba wale wote waliomkubali, wale wote waliotamani kutembea na Mungu, kwamba iko siku watairithi nchi mbinguni kwa Baba. Bwana asifiwe sana. Somee mtu wa Mungu, tusomee Wathesalonike 5:24.
Biblia inasema yeye ni mwaminifu ambaye awaita naye atafanya.
Mungu asifiwe sana. Mtume Paulo anawaandikia Wathesalonike, anawaimarisha kwa kipindi cha uimarisho. Hizi nyaraka zote zimekuja kipindi cha uimarisho wa kanisa, maonyo, wanaimarishwa kwa habari ya imani. Aliyetuita yeye atafanya. Mungu asifiwe sana. Aliyekuita Mungu atafanya. Haijalishi unapitia changamoto, mambo gani yanakukwaza, mambo gani yanakupa hofu, lakini Mungu uliyemwabudu, Mungu uliyemwamini, yeye ni mwaminifu naye atafanya. Haleluya. Atafanya kwako, kwa sababu aliyeahidi ni mwaminifu. Wala kuahidi mwanadamu, hapana. Angekuwa mwanadamu ungekuwa na mashaka, lakini kwa sababu aliahidi Mungu kwa ajili yako, yeye ni mwaminifu naye atafanya. Atafanya kabisa, usiwe na mashaka. Utasoma pia katika Zaburi 145 mstari wa 13 na Wakorintho wa pili Sura ya kwanza mstari wa 18. Hii ni mistari mingi kidogo, hatutaisoma. Jambo la msingi la kuzingatia sifa za ahadi ya Mungu kwamba aliyeahidi ni mwaminifu. Aliyeahidi ni mwaminifu wala si mwanadamu. Aliahidi kwako, yeye ni mwaminifu. Haleluya. Pointi ya pili, sifa ya ahadi za Mungu kwamba zimehakikiwa au zimehakikishwa. Kuna vigezo ambavyo watu waliweka, lakini katika ahadi za Mungu zote zimehakikishwa, zimewekwa muhuri kwamba ni ndio, kwamba ni kweli. Mungu asifiwe sana. Ahadi za Mungu zina ithibati, zimehakikishwa. Wapo watumishi wa Mungu walifika mahali akawa na mashaka, lakini baada ya kuona uaminifu wa Mungu wakathibitisha kwamba hakika ahadi zake kwetu zimehakikishwa. Mungu asifiwe sana. Zimewekwa muhuri na Mungu mwenyewe. Soma Zaburi Yoshua, twende Yoshua, tuache Zaburi, twende Yoshua 21 43 mpaka 45. Kitabu cha Yoshua tumuone alivyozihakikisha ahadi za Mungu. Yoshua 21 43 45. Mtumishi wa Bwana tusomee mahali pale, tutangulie.
Yoshua 21 mstari wa 43. Biblia inasema
Somee pale mtumishi wa Bwana.
43 inasema, basi Bwana aliwapa Israeli nchi hiyo yote ambayo aliapa ya kwamba atawapa baba zao.
Haleluya.
Amen.
Hapo mtumishi wa Bwana Yoshua anakumbusha au anadhihirisha uaminifu wa Mungu kwamba Bwana aliwapa Israeli nchi ile yote ambayo kama jinsi alivyoahidi, kwamba Joshua inafika mahali anathibitisha uaminifu wa Mungu kwamba akiahidi anafanya. Haleluya. Alithibitisha ahadi za Mungu. Inafika mahali Joshua anatangaza, anathibitisha kwamba Mungu aliyekuwa ameahidi kwamba nitawatoa nyie katika nchi ya utumwa, niende nikawaketishe katika nchi yenu ya Kanaani, nchi iliyojaa maziwa na asali. Nafika mahali Joshua anathibitisha. Hebu endelea pale chini. Endelea mtumishi wa Bwana.
Anasema nao wakaimiliki na kukaa humo.
Endelea.
Kisha Bwana akawapa raha pande zote, sawasawa na hayo yote aliyokuwa amewaapia baba zao. Wala katika adui zao wote hakusimama hata mtu mmoja miongoni mwao mbele zao. Yeye Bwana akawatia adui zao wote mikononi mwao.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nafika mahali Joshua anathibitisha. Nakwambia tu jinsi ambavyo watu walivyothibitisha uaminifu wa Mungu. Inafika mahali Joshua anathibitisha kwamba jinsi ambavyo Mungu alikuwa ameahidi na kuwapia kwamba atakwenda kuwaketisha katika nchi ya raha.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Deborah Alison Chakutema na asali FPCT Mafiga Galilaya Temple chini ya uongozi wa Mchungaji Julius Fumbo. Siku ya leo tumejifunza somo linaloitwa Mungu wa Ahadi, ambapo tumeona ahadi za Mungu ni za kweli na ni ndio, lakini pia tumefundishwa jinsi ya kufanya ili kufikia ahadi hizo. Cha kwanza kabisa ni kuendelea kuomba, kujisogeza mbele za Mungu ili kumkumbusha Mungu afanye juu ya maisha yetu, lakini pia kuwa uvumilivu, maana wakati wa Mungu ni wakati sahihi uliokubalika. Hivyo kama sisi Wakristo na wapendwa, tunajika tuendelee kumkumbusha Mungu ili afanye ndani ya maisha yetu.
Yesu asifiwe. Naitwa Suzana Rafaeli Sanga, ninasali kanisa la FPCT Galilaya Temple Mafiga. Jumapili ya leo tumejifunza somo linaloitwa Mungu wa Ahadi. Binafsi nimejifunza kwamba Mungu akikuahidi jambo analitekeleza kwa wakati ambao yeye amekusudia, bila kujalisha mazingira wala watu wanazungumza nini. Mungu ni Mungu ambaye anatenda kwa ahadi zake yeye mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Simon Damiano, natokea kanisa la FPCT Mafiga lililopo Morogoro. Namshukuru Mungu leo nimefika katika ibada ya siku ya leo. Tumeweza kujifunza kwa habari ya kichwa cha somo ambacho kinasema ahadi za Mungu. Binafsi mimi nimejifunza katika ahadi za Mungu yapo mambo mengi ambayo tunaweza tukayapata endapo tukitii yale Mungu ambayo katuahidi. Amen.